Ni lengo kubwa la kuundwa kwa Chama cha Afya ya Jamii ni kuhamasisha umma wa Tanzania kutumia taarifa au habari zilizofanyiwa utafiti kuhusu afya ili wananchi waelewe maisha, habari ya magonjwa na mambo yote ya kiafya yanayowazunguka katika maeneo yao. Na kupitia mkutano huu kila mwaka huwa tunaleta tafiti za kisayansi zinazowasilishwa katika mada mbalimbali kama ulivyoona ya leo, ambapo tafiti nyingi zitoa majibu yake au matokeo yake, huwa tunachangia kuona ni kwa namna gani tunaweza tukazitumia huko tunakokwenda. Kwa leo tuko wanachama zaidi ya 4,000, lakini tuliopo ni wachache tu, kwa maana mkutano huwezi kuja watu wote. Wengine hawakilishi, wengine kwa sababu moja au nyingine hawakuja. Lakini katika hili wanachama wetu kwa ukubwa wake umejigawa kwenye vitu vinaitwa chapter kimkoa. Kwa sasa hivi tuna chapter 13 ambako kote tuna wanachama wa Chama cha Afya ya Jamii, ambapo tumesema kazi kubwa ya chama hiki ni kuelimisha watu, kuleta hamasa juu ya mambo yanayojulikana ya kuzuia magonjwa, kuhimiza kwa mfano matibabu sahihi kwa wale ambao wanaoambiwa kufuatilia matibabu, wakafanya matibabu. Kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine hawajapata habari juu ya afya zao, huu ndio mkutano pekee ambao unaotoa taarifa juu ya tafiti mbalimbali zilizofanyika katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi tuna watu wengi, na kwa sasa tumeomba waganga wakuu wa wilaya, wa mikoa wawe walezi wa chama chetu. Na kama mnavyojua sasa hivi tunasema tunakwenda kwenye nchi ya viwanda na uchumi wa kati. Ni afya tu inaweza kutufanya sisi tuwe na nguvu ya kwenda huko. Lakini kingine ni information au habari. Ili watu wajikinge lazima wape habari. Ili watu waende wakatibiwe lazima wape habari. Ili watu wapate huduma zinazostahili lazima hizo huduma na zenyewe ziwepo. Kwa hiyo tunahimiza vitu hivi viende sambamba ili wananchi wapate afya njema na waweze kuishi kwa uzalishaji au tija, au wawe na maisha yenye tija. Na hiyo ndio lengo letu kuu katika mkutano wetu ambao sio wa kwanza. Huu ni mkutano wa 36.
Na matatizo makubwa ambayo yanajitokeza katika jamii ambayo suluhu yake ni afya moja. Haya magonjwa ni magonjwa yanayojitokeza kama Ebola na Marburg ambayo watu wengi wanayafahamu, na ni magonjwa mapya yanayojitokeza mara kwa mara, na matatizo haya ni magumu sana kuyatatua kwa kutumia sekta moja. Lazima zitumike sekta nyingi kwa ushirikiano wake na mawasiliano ili tuweze tukatatua matatizo. Kwa mfano, tatizo la ugonjwa kama Ebola sio tu kule kulishughulikia wakati Ebola tayari imeshatufikia. Tunaanza kushughulikia tatizo la Ebola tangu pale ambapo hivi vijidudu vinavyohusika au virusi vinavyohusika vinajitokeza, na vinaanza kujitokeza kwa wanyama, ndio vinakuja kwa binadamu. Kwa hiyo tukishirikiana na sekta ya wanyamapori, wale ndio wana uwezo wa kuchunguza, kuangalia hivi vijidudu vilivyoko katika wanyamapori ni vya namna gani, na kama kuna uwezekano wa kuruka na kuingia kwa binadamu watuambie, ili mapema tuweze tukavishughulikia kabla vijatuingilia sisi binadamu. Hiyo ni moja. Nyingine ni jinsi ya kushughulikia haya magonjwa endapo yatatupata. Na hapo ndipo tupo tumefikia hatua ya Ebola, kwamba Ebola ikija watu wamejiandaa vipi kukabiliana na Ebola, na ushirikiano huo lazima pia uwepo. Kikubwa katika mada niliyotoa leo ni usugu wa madawa kwa magonjwa tulionayo sasa. Huu usugu wa madawa ni mbaya sana kwa sababu unaanzia kwa sekta ya mifugo. Sekta ya mifugo, madawa wanayotumia ni yale yale binadamu wanatumia. Kwa hiyo wale wanayatumia bila hata kujali kwamba yatakuwa na madhara gani kwa binadamu hapo baadaye. Yanatengeneza usugu kwa sababu huku yanakotumika kutibu kuku, kutibu ng'ombe, kutibu Na wanyama wengine yanatumika vibaya, hayatumiki kwa ile dosi inayofahamika. Kwa hiyo yanakuja kutupa matatizo baadaye wakati yanapata usugu.
Impact yake ni kubwa, tunaiona kwa sababu kama nilivyokuambia hiki chama kimeanza toka mwaka 1980. Hili ni kongamano la 36. Sasa toka kongamano la kwanza mpaka la 36 ni jumbe nyingi sana tumezitoa kwa jamii kutokana na afya ambayo inahusiana na mambo mbalimbali. Si magonjwa peke yake. Afya inajumuisha vitu vingi sana, mazingira na mambo mengine mengi. Sawa? Impact ni kubwa. Na tunafikisha vipi labda ujumbe kwa jamii? Kwa mfano haya makongamano yanajumuisha watu mbalimbali. Sawa? Sekta mbalimbali za afya, elimu na vitu vingine vyovyote. Kwa sababu sisi hatuchagui wanachama kusema ni madaktari peke yao, wanasayansi peke yao au walimu peke yao. Kada zote. Na kama unavyojua afya inajumuisha kila mtu. Sawa? Kwa hiyo sasa kila mmoja anayehudhuria mkutano kwa upande wake, kuanzia ngazi ya familia, akitoka hapa anajua nini cha kufanya. Sawa? Na tunasisitiza sana information hizi au habari hizi zisiwe tu kufikishwa kwenye makongamano au sehemu zingine zozote. Zianzie kwenye ngazi ya familia. Kwa mfano magonjwa mbalimbali, namna gani ya kujikinga. Sawa? Elimu hii usisubiri mpaka kuwe na mkusanyiko wa watu ndio ukaifikishe. Hapana, inaanzia kutoka kwa familia. Kwa hiyo ikianzia kwenye familia inaenda mpaka kufikia ngazi za juu.